Mjohole menyeza pasi ile, Said Junior ameweka pembeni kwa Amos Charles mwaga maji, ajaza cross ndani huko kwa Said Amos Junior, yule ni Ndaki Robert. Kabla ya kwenda half time, Ndaki Robert anasema nina jambo nataka kuwatenda wananchi. Kinawaka CCM Kirumba kwa mara nyingine tena. Maji hayapandi mlima, daima hufuata mkondo. Amenyanyuka Mbao Football Club. Majalo safi sana ya Amos Charles mwaga maji kwenda kutumiwa vyema sana na Ndaki Robert. Alipishana na gari la
Kuweza kuimudu Yanga. Angalia pasi zinavyopigwa, pasi za mwisho. Mbao leo unaweza kusema wako tofauti na michezo yote waliocheza katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Hapa ndo unaiona ile Mbao ya msimu 2016-17.
Papy Kabamba Tshishimbi kapira moja ndani kwa nafasi, anaandika bao la kusawazisha Young Africans. Kwa mara ya kwanza Young Africans wanapata bao CCM Kirumba. Heritier Makambo ambaye anaandika bao lake la 12 kufikia Salim Salim Aye katika top scoring list ya TPL. Wana Mbao wanashangazwa kuona Young Africans wanarejea tena mchezoni. Ngasa amewekewa 1-2 ile Yondan, penalty kwa Young Africans inapatikana. Pasi nzuri sana iliyowekwa na Mrisho Khalfan Ngassa, mwana Mwanza mwingine Kelvin Yondan akacheza mpira ambao ukamgonga katika mkono Eric Mulilo. Tacha Mnata Tambwe, bao zinatumika kama kuni ya kupikia supu ya sato kwa wananchi. Young Africans wa karibu zaidi kuvunja mwiko.